Sana sana kwa nafasi ambayo Bwana ametupatia, na nimeshangaa. In fact kufika hapa nimehisi uwepo wa Mungu hapa, na mumeendelea sana, hata sikufikiria mmefika hiyo level. Hii kanisa ni changa, ni ya miezi kadhaa, na kuwa mmefika that level, hii ni ishara hii kanisa inaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe. Mimi ndani yangu nasikia sasa ni mwanzo mpya. Unajua mmekuwa mkiendelea, hatujawahi kuja ibada. Leo nitaombea madhabahu haya, leo nitawaombea kila mmoja wenu. Bwana asifiwe. Maisha yenu yafunguke, sema amen, na mtaenda mbali. Hata kama kuna neno usikie, hata kama kuna neno lilinenwa kinyume na wewe, hiyo maneno tunaikanusha na tunatangaza ya kwamba umebarikiwa. Sema amen. Napenda nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wa mwanzo wa kanisa, na wale watu ambao wanajoin kanisa ikianza, na wale wanashikilia maono ya mtumishi wa Bwana. Vile Bwana anainua ministry, anainua kanisa, maisha yao hayachwi chini. Vile Bwana atainua kanisa hili, hata nyinyi mtazidi kuinuliwa. Simseme amen. Na nikitaka kuambia washirika wa kanisa hili, makanisa ya Soul Harvest tuko na zaidi ya 100. Sasa mjue mna familia kubwa. Hii kanisa sio kakanisa ati ambako hakana mipango ama kanisa ambayo ni fogodhari, hapana. Soul Harvest ni huduma kubwa, tuna makanisa mengi, hata tuna kanisa nje ya nchi, mahali panaitwa Cairo kule Egypt. Bwana asifiwe. Na tunashukuru Bwana, jua tutaendelea kujuana na washukuru sana washirika. Asante sana mchungaji kwa sababu ya vile mnaendelea, na Bwana atawabariki sana. Napenda nisome neno la Bwana kifupi, nilete neno la Bwana kwa njia fupi sana, alafu baadaye utabarikiwa. Kitabu cha Genesis chapter 13 verse 14. And the Lord said to Abraham, after that the Lord was separate from him. Tunaelewa ya kwamba Mungu ameanza kuongea na Abrahamu from chapter 12 ya Genesis, na Bwana akamwambia atoke kwenye nchi ambayo alikuwa ako, na Abrahamu akatii, hata kama hakujua anaenda wapi, akatii sauti aliyoisikia. Biblia inasema wakatembea na Mungu, lakini kuna mtu alifuata Abrahamu anaitwa Lutu. Biblia inasema walipoachana kulifika mahali kukawa na shida, na Abrahamu akaambia Lutu, hatutasumbuana sababu ya wachungaji, chagua, ukiteremka nami nitapanda, ukipanda nitateremka. Lutu akaangalia Prince of Sodom akateremka. Wakaachana kwa sababu kulikuwa wachungaji walikuwa wanavurutana. Walipoachana na Lutu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamnenea Abrahamu. Na ni vizuri niseme hivi kabla nianze kuhubiri, wakati mtu anakubali kusikia sauti ya Bwana na anakubali kuacha after separation, walipoachana, walipo disconnect, Biblia inasema Mungu akamnenea Abrahamu. Na nataka ufuate neno hilo. Biblia inasema verse 14, the Lord said to Abraham after that the Lord was separated from him, lift up now thy eyes and look from the place where thou art at, northward, southward, eastward and westward. Bwana akamwambia Abrahamu, inua macho yako mahali uko, angalia kusini, magharibi, mashariki. Akamwambia basi hiyo ingine, verse 15, for all the land which thou seest, to thee I'll give it, and thy seed forever. I'll make, verse 16, thy seed as the dust of the earth, So that if any man can number the dust of the earth, then shall thy seed also be numbered. Verse 17. Arise, walk through the land in its length, its width, for I will give it unto thee. And Abraham removed his tent and came and dwelt in the place of Mamre, which is in Hebron, and built there an altar. Bwana asifiwe sana. Nasikia nimesukumiwa. Unajua hii ni ibada ya kuachilia, hii ni ibada ya kuwarelease, mwende mtawale. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kama bishop kubariki huduma hii na kuwa release, ile tunasema kuwa set, kuwa unlock, mwende mkapossess. Nasikia ni ibada ya kupossess baraka zenu, na ujumbe ambao nilio nao ni ya kwamba akamwambia inua macho, the land you see, ile nchi unaona nitakupa. Ujumbe wa leo ni ya kwamba if you can see it, you shall possess it. Naomba macho yenu yafunguliwe. Sema amen. Leo chochote unaona, kuona vision kiroho, kile unaona Bwana atakupa. Hey, haleluya! Mimi naona hii kanisa ikibarikiwa, naona mkiinuliwa, kile unaona utapokea. Mungu anamwambia Abrahamu, sasa jitayarishe, wachana na the past, inua macho yako, angalia kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Akamwambia ile nchi unaona, if you can see it. Na wacha niwaambie wapendwa wa kanisa letu la huku siku ya leo Kitengela, miaka ile nimeishi katika ministry, wacha nikuambie, usidharau mwanzo mdogo, usijidharau. Kile kinategemea ni vision, ni maono. Bwana asifiwe sana. Na ninawaombea wamama na wazee na vijana walio hapa, macho yenu yafunguke. Mungu ameniambia niwaambie kile unaona atakupatia. Mimi niliitwa na wahubiri wa huko, wakaniambia hii mji mbaya, wewe hauwezi. Hata kuna mtu alipita hapo wakati wa ibada moja, sitasahau, tukiwa pale karibu na Independent, ulikuja wakati nimehubiri sikuwa na vyombo, akasimama hapo nje akacheka kicheko cha madharau, akasema hata hili kanisa. Aliongea na Kikuyu. Saa hii ni vile sikumshika na simjui, ningetaka mkimuona muniletee, kwa sababu ningetaka sasa aone kile alichodharau. At least Bwana ametupeleka, hata washirika siwajui wote mimi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupatia shamba kama ya eka moja pale, na tayari hata sasa hivi tunajenga juu, kwa sababu ilikuwa mwanzo, lakini mimi nilikuwa na maono, kuna kitu nilikuwa naona. Nasema shikilia maono yako, shikilia kile unaona, usiangalie leo, usiangalie hali ya sasa. Haleluya! Jehova anamwambia Abrahamu, inua macho yako, usiangalie hapa, usiangalie shida ya sasa, usiangalie shida ya kifedha saa hii. Unaweza kuwa wewe unakaa nyumba ya kukodesha na maybe umetoka mbali sana, lakini kuna Mungu ainuaye. Inua maono yako, inua macho yako. Nasimama hapa kama bishop, chochote unaona chini ya mafuta haya, Jehova atawapatia. Semeni amen. I want to be a man of a vision. Unajua sometimes ukiangalia hapo beginning unaweza jidharau. Maana mimi nimefungua makanisa mengi. Unasikia tuna makanisa zaidi ya 100. Hii kanisa iko mbele sana. Mmeanza na nguvu sana.
Amen.
Mpaka nimeshangaa hiyo praise and worship. Hata nimemiss, nilikuwa nataka kuja mapema. Nimeshangaa nilikuwa hapo mkije kati mchungaji alikuwa anajenga. Sasa hii kuna madhabahu, hata kuna kitu smart na speakers. Mpaka kuna niletewa maji. Sisi hatukuletewa maji.
I remember mimi nilikuwa naunganisha vyombo na nakumbuka nilikuwa na hata hakuna hata vyombo hazikuwa zinaongea na mashida mengi sana, lakini saa hii tumeendelea kiasi. Simseme amina. Nataka niwatie moyo. Simseme amen. Nisalimie kama tuko pamoja. Biblia inasema ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali. Ni mbegu ndogo sana katikati ya mbegu, lakini ikipandwa na igrow inakuwa ndio mti mkubwa. Biblia angalia, ikiwa mbegu ndio mbegu ndogo sana, ikiwa mti ndio mti mkubwa sana. So if when it is in the form of a seed, it's the smallest seed. But when it's in the form of a tree, it's the largest tree. Hamjanishika. Mbegu hiyo inaitwa ya mustard seed, ikiwa form ya mbegu inakuwa ndio mbegu ndogo katikati ya mbegu, lakini ikigrow iwe in the form of a tree inakuwa ndio mti katikati ya miti mikubwa sana. Kumaanisha mtu asikudharau, maana wewe ni kama mbegu. Watu wakupe nafasi ya kumanifest. Si useme amen. Maana after manifestation watu watajua wewe ni nani. Baada ya wewe kudhihirishwa, baada ya natangaza kanisa letu la Soul Harvesters Kitengela, watu watuangalie saa hii, lakini watu wasituongee saa hii, maana tuna maono, tunaona mambo makubwa. Ninawatabiria siku ya leo, mtakuwa na cathedral, mtakuwa na magari yenu, mtainuliwa. Nasema inua macho yako. Mtu asikudharau kwa sababu ya vile ulivyo sasa, maana kesho yenu mtapanuka, mtainuliwa. Semeni amina. Na leo hii katika jina la Yesu, roho yote inapiga kanisa hii, maovu yote yanayosimama kinyume na maono haya tunayavunja sasa, maana tunaenda mbali. Salimia mtu haifai, mwambie tunaenda mbali. Mwambie usinidharau saa hii. Hebu keti kidogo niwaambie, usiwahi chezea mtu, usiwahi chezea na mtu ako na vision. Vision, maono. Tunaweza keti kidogo. Maono ni ya ajabu sana. Sema amen. Biblia inasema mahali Abrahamu alikuwa mahali padogo. Na Mungu anamwambia inua macho yako, usione hapa. Hebu niangalie pointi ya pili. Akaambiwa angalia east, west, north, south. Hiyo ni pointi nyingine. Usiangalie pande moja, angalia pande ya kiroho, pande ya kifedha, kifamilia. Mungu anasema all around. Hebu niwaambie waliokuja ibada ya leo, Mungu anabariki watu all around. Mungu anakubariki na pande zote, sio tu kiroho, hata kifamilia, watoto wako. Usiangalie pande moja, uwe na maono katika. Sinasikia alimwambia angalia kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Na mimi ile wakati some of you wanatujua, mimi sikujua ati Mungu akianza kukubariki habariki pande moja. Are we together? Anakubariki side zote, maana Mungu ni Mungu wa baraka. Kanisa la Kitengela, hata wageni waliotutembelea leo hii, lazima ubarikiwe pande zote. Hata watoto wako watabarikiwa, hata kifedha utabarikiwa. Mungu akianza kukubariki, anakubariki pande zote. Kama ni wewe, sema amen. Inua mkono, sema I receive. Sema ninapokea. Na hii ndiyo baraka nimekuja kutangaza. Kutoka siku ya leo unabarikiwa na pande zote, hata kibiashara, hata kiafya, hata kiroho, hata kijamii. Na mtakumbuka ibada hii, maana maushuhuda yatatolewa. Kama vile bishop alikuja tukaomba, Jehova alinikumbuka. And personally I am a witness. Bila kuongea mambo mengi, I have seen Mungu akikubariki, maana baraka ya Mungu ni ya kweli, sio ati mzaha. So Mungu anamwambia angalia, sio pande moja. Hebu niwafundishe kwa haraka. Mungu hawezi kukupatia kitu haukuona. So Mungu anaambia Abrahamu, inua macho.
Maana kama hauoni hautapotea. God will only give you what you see. Are we together? Ni vizuri ndani yako uambie Mungu nisaidie, nisione kushindwa, nisione kuisha, nisione failure, nione baraka. Nataka kuwapatia mfano mmoja. Kitabu cha Numbers, hatutasoma lakini Numbers, Biblia inasema nini? Numbers kutoka Hesabu 13. Biblia inasema watu wakatumwa wakapeleleze nchi, nao walikuwa wametumwa na Musa, ile nchi Mungu alikuwa awapatie. Lakini ukisoma mstari wa 30, ukianza mstari wa 28, watu ni aina mbili. Hebu niwaonyeshe leo. Hawa watu walikuwa wametumwa, they were 12, 12, na walikuwa wamechaguliwa kutoka kila kabila, kila mmoja anasimamia kabila lao, maana makabila walikuwa makabila 12. Wakaambiwa mwende ile nchi Mungu anasema mpeleleze, spy, alafu walete ripoti kwa Musa na kwa wana wa Israeli kuhusu nchi hiyo Mungu aliwaahidia. Sasa wakaopewa kila kabila kuna mtu anawasimamia. Kwa tukianza Ruben, Ruben ndio kabila la kwanza, wakaenda mpaka ile ya nyuma inaitwa Manase. Wakatumwa, kila mtu anasimamia kabila, na ni watu ambao walichaguliwa, wana akili nzuri, watu wanaweza chukua ripoti nzuri, na watu ambao wana nguvu. Hawakuchagua mtu ovyo ovyo. Watu 10 na wangapi? Wapenda miheri. Watu wa 10 na wangapi? Kazi yao ni waende, sio wapigane, waangalie hiyo kitu Mungu alisema iko ama haiko, wachukue ripoti waletee wana wa Israeli jangwani, ili wana wa Israeli wajue ni kweli. Biblia inasema wakaenda. Walipoenda wanaume 12, maandiko inasema wakakuja na branches za matunda. Inasemekana hawangeweza kubeba maana zilikuwa nono. Wakaona nchi hiyo ina rutuba, wakakuja na evidence, wakaambia Musa. Watu walipowaona watu wakaketi. Musa akaambia watulieni, nimekuwa nikiwaambia nchi iko, wacha hao watu wawaambie. Wale watu wakaja, walipokuja wakawaambia angalieni, wakasema hivi, hiyo nchi ni kweli ipo na ina rutuba na ni nchi ina asali na ni nchi ambayo ina matunda, mnaona inakaa hivi. Watu wakaanza kusema tunatamani kwenda. Unajua Mungu alitaka waone hii matunda, wakiona na ripoti hiyo ndani ya mioyo yao na mawazo, wanaona nchi hiyo. Maana kabla Mungu akuingize kwenye ile kitu amekuahidia, anataka kwanza ukione ndani, uwe na maono na uwaze ndani yako kumshukuru na kujiandaa kuprocess. Kama mnanielewa nisalimie. Nisalimie kama uko area. Na ninaombea mawazo yenu uanze kuona. Anza kuona baraka. Anza kuona kule Mungu anakupeleka. Anza kuona ahadi ya Jehova. Macho yako siongei kuhusu hii, naongea macho ya ndani. Maana lazima ujione. Anza kuona watoto wako wakiwa matajiri. Anza kuona ukifungua nyumba yako. Anza kuona ukiendesha gari moja. Anza kuona baraka. Hata kanisa hii tunaanza kuona kanisa kubwa iko na maelfu ya washirika. Simuseme amen. Ikiwa na wachungaji zaidi ya 5 na mchungaji wenu atakuwa bishop. I'm telling you, tunaona mambo makubwa. Hebu salimia mtu aliye karibu, mwambie hii sio kitu ndogo. Mwambie wacha kutuonea vitu baya baya hapa. Mnanielewa? Hebu tumalize hivi niwaonyeshe. Sasa watu wamekuja na matunda, watu 12. Watu wakasema, kai, kai, kai. Hiyo nchi iko. Wakaambiwa tupatieni ripoti. Tumeshangaa ina nchi yenye rutuba. Sasa watu wakaanza kuona na matunda na asali. Watu wakaanza kuamka. Lakini pale mwisho wakaharibu. Wakasema nchi ni mzuri, ina asali na maziwa na tumeleta evidence, lakini na nawaombea katika jina la Yesu, kusiwe na lakini katika statement yako. Kama wangefikisha hapo ingekuwa sawa. Wakasema lakini watu wa nchi hiyo wana vidole 6, akikugonga kofi Na unajua kwa kidole unasikia kama ni stima. Kwanza kwa kofi hili inaitwa kimani na kelea. Sasa watu na hapo walikaa sana kuambia vile nchi hiyo ni nzito na vile ina majitu. Hebu angalia, nani aliwaambia waongee mambo ya watu? Waliambiwa waongee kuhusu nchi, wanasema haiwezekani. Kile kinanikasirisha ni vile walimalizia ati tumejiona. Nataka naongea kuhusu maono. Tumejifananisha na tumejiona kama grasshopper. Tukajifananisha, tukajilinganisha, tukajiona useless. Grasshoppers ni zile wanyama wanarukaruka. Na nataka nihubirie watu wa Kitengela, maana mimi nasikia nimeshawishika, Mungu anawapeleka pale, lakini badilisha hiyo mawazo ya grasshopper. Nasema hiyo mawazo ya kujidharau. Wapendwa, usijilinganishe na mtu. Hebu angalia pale basi ya mwisho, wanasema tulipojilinganisha, verse 33, we were there, we saw the giant, the sons of Anak, which came out of giant, and we were in our eyes. About your statement, we were in our eyes or in our sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Hapa kuna watu wanaelewa Kiingereza. Hebu turudie tena verse 33. Inanisaidia sana. We were in our own sight as grasshoppers, eh? And so we were in their sight. Nirudie hiyo statement. Mambo hii ni ya mbaya sana. Bible inasema we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Ati tulikuwa sisi machoni petu, sisi tulijiona kama panzi, ndio grasshopper darariki. Nao wakatuona hivyo. Nani alianza kuona? Hebu sikiza tena, we were in our own sight as grasshopper, and so we were in their sight. Hebu nikwambie leo, watu wanakuona vile unajiona. Ukijiona grasshopper, wanakuona grass. Ukijiona umeshindwa, ukijiona unaweza, unanielewa? Maana tulijiona kama panzi, nao wakatuona hivyo. Leo nataka ubadilishe hiyo maono. Usijione kama mtu anashindwa, usione kama mtu wa kuhurumiwa, usijione kama watu ambao wanaisha. Jione kama aliyebarikiwa. Salimia mtu mwambie usijione kama grasshopper, maana walijiona hivyo. Hebu niwashangaze, chapter 14, enda usome, sitawaambia. Biblia inasema chapter 14 yote watu wakaanza kulia. Hiyo message waliambiwa kuna watu maono ya kuingia Canaan ikaisha, wakaanza kulia, wakasema turudi nyuma, twende mahali tulitoka, maana maono yao iliisha. Sitaki kuongea sana, but ukisoma kitabu cha Joshua, ili nimalizie, miaka 40 baadaye, kitabu cha Joshua, maybe very fast. Sasa nataka kuonyesha kile unaona ndicho utafanyika. Ukisoma kitabu cha Joshua, in fact utasikia kitu itakushangaza. Maana Biblia inasema miaka mingi baadaye, miaka mingi baadaye walipokuwa wanaingia chapter 14, wale watu wote waliojiona hawawezi, hata watu wakasema hatuwezi, kwani Mungu alikuwa anatupeleka mahali kuna majitu, kwani Mungu alikuwa anatupeleka mahali kuna watu wakubwa, hatuwezi. Wale watu wote walisema hawawezi na wakajiona hawawezi, hawakuweza. Lakini mahali tumesoma kuna mtu mmoja anaitwa Caleb. Sema Caleb. Inua mkono, sema Caleb. Na waombea roho ya Caleb. Nasema uwe kama Caleb. Kanisa hili la Kitengela, nasema uwe kama Caleb. Maana Caleb alichomoka akasema, nilikuwa hapo, niliona hao majitu, niliona hayo mambo yote wanasema, hata mimi nilikuwa mmoja wa pelelezi. Akakataa.
Wawili ni vision, attitude. Caleb alisema twende, mimi sio grasshopper. Akasema nakataa, ninakanusha, sikubaliani na kile watu wanasema. Hebu niseme siku ya leo, hebu pokea hilo neno. Usiwe kama wengine, usiwe kama ndugu zako, usiongee kama watu wa Kenya wengine. Wewe sio kama wengine. Wewe ni mama wa nguvu, wewe ni mzee wa nguvu. Inua mkono, sema nimekataa. By the way, acha niwaambie kitu kimoja kimenisaidia ile miaka nimehubiri ni kuwa tofauti. Ni vizuri kuwa different. Ni vizuri kutofuata ile mambo mengine watu wanafanya. Wale watu walipenya ni watu walikataa kuwa kama wengine. Na kuambia usiwe kama wengine, usiongee kama wengine, wewe uwe tofauti. Biblia inasema Caleb akawa tofauti. Wanasema kuna magiant. Caleb anasema inawezekana. Wanasema haiwezekani. Caleb anasema tuende. Caleb akawa tofauti mpaka Mungu akafurahi na yeye. Hallelujah. Bishop Karanja, niangalie, sasa kuwahubiria message difficult. Nataka tu kuwaombea. Sitakaa. Hebu niwaambie kile kitafanya uwe tofauti ni maono. Caleb alikuwa anaona inawezekana, hakuona majitu. Sasa chapter 14 ya kitabu cha Joshua, miaka mingi imepita baadaye. Hebu tusome mstari mmoja, mstari wa 7. 40 years old I was when Moses sent of the Lord and sent me to Kadesh Barnea to spy east of the land. Wote walikuwa jangwani, ni watoto wao walibakia, isipokuwa Caleb na Joshua. Can you imagine? Sasa hapa Joshua anagawanya nchi ya peana. Joshua akigawanya nchi, Caleb peke yake amebakia. Caleb anaambia Joshua, mimi saa hii niko na miaka 80, lakini nilikuwa around 40 years. Na nakumbuka anasema, ndugu zangu walisema haiwezekani, wote wamekufa wameisha, mimi nimebakia. Simseme amen. Mtu mwenye maono anabakia, wengine wakiishi anaendelea. Inua mkono useme amen. Wewe hautaisha kwa sababu ya vision. Biblia inasema, anasema, nevertheless my brethren who went up with me made the heart of the people melt. Hao watu ndio wanafanya mioyo ya watu, na watu ndio wanafanya mioyo ya watu ikose imani. Maana walipopeana ile ripoti ya majitu, watu mioyo yao ilimelt na wakakataa kufuata Mungu. Ukisoma mstari wa 9, and Moses swore on that day, na akasema, surely thy feet have trodden shall, mahali miguu yako ilikanyaga, God shall give you an inheritance. And now behold, verse 10, the Lord has kept me, I love this, alive, and has seen this 40 and 5 years. Mungu amemweka miaka 45. So Caleb ako 85 years. Na Biblia inasema, he spoke this word unto Moses, and while the children of Israel wandered in the desert, and now I am this day four square and five, 85 years, and yet he was 40, he is 85 now. Anasema sahi ndugu zangu zote waliosema haiwezekani washaenda, lakini anasema Mungu amenihifadhi. Kile kinanibariki sana pastor ni hiki. Anasema nguvu za mwili na za kiroho. Bishop Karanja, nisikieni watu wa Kitengela. Ni nini kimedumisha Caleb? Kwa nini bado hakuna nguvu? Maono. Sema maono. Sema maono. Bwana asifiwe. Naomba muwe na maono. Caleb akaopewa, akaenda na akachukua mlima. Kwa nini? Maana aliona. Acha niseme hivi. Vision inafanya uendelee.
Yes.
Inafanya uone kesho. Haudharau mwanzo mdogo. Na tunaona Caleb alichukua mlima. Watu wengine kama 2 million walikufia jangwani. I'm telling you. Only Caleb na Joshua. Watu wawili. Wale 12 ni wawili tu walibakia. Kwa sababu ya vision. Nataka niambie watu wa Kitengela, kanisa hili letu la ajabu, nyinyi ambao ni wa mwanzo, macho yako yafunguke. Don't just see now.
Saa hii una mtoto mdogo na unashindwa na your husband. Haujui kesho yako. In fact, nimeona mtoto huyu nikakumbuka Gloria. When we were starting the church, kalikuwa kanatembea all over. Hata nakumbuka siku moja tukiwa mahali panaitwa Makomboki, sitasahau nikihubiri crusade. Kalikuwa kama haka. Kanatembea. Kuna mtu aliita my wife. Akaambia my wife, maanake watu wengine ni funny. Na najua mke wangu sio wa area ya kwetu, wa kwingine na huko Nyeri. Anataka kuniharibia ndoa. Akaita my wife kando. Akamwambia, acha nikwambie kuhusu mtu huyu ambaye alikuoa. Huyu mtu hafikiria kitu kingine isipokuwa kuhubiri. Akamwambia huyu mtoto wako hatasoma. Huyu mtu tunasikiaga mara ako na huku, mara ako na huku. Je, nilikuwa very very evangelistic mimi. Sasa akaamua ufikirie hii kitu mtu ako nayo ni fake. Maana siku hiyo nilikaa kama confused. Lakini mimi nilikuwa na vision. Hata saa hii huyo mtu tulimtafuta wakati wa graduation. Nitaka akuje graduation. Aone glory ya kigraduate. Degree. Let me say this. No, I'm saying this for the glory of God. Nisemi kwa sababu ya kuongea mambo. Lakini kwambia mwanzoni watu watakudharau.
Yes.
Watu watakuongea. Kanisa hii kuna watu wanaona kama haitaenda mbali. Kuna watu wanaweza angalia waone sio kitu. Hii kanisa acha niwaambie. Tujipatie miaka kadhaa. Mtaona mahali Mungu atawapeleka. Maana Soul Harvester ni huduma mzuri. Sema amen. Na kuna watu saa hii, mimi nilibeba, kuna watu waliongea vibaya sana na dola, lakini saa hii ni washirika. Kuna wengine hata walikuja wakati walikuwa watu wa Mungiki, walikuja kunitisha pesa na kunidharau. Wengine hata mimi nilishikanisha harusi yao. Kwa sababu kuna level inafika hata wale watu walikuchezea wanaona na macho.
Amen.
Nisalimie kama tuko pamoja. Lakini wacha nikuambie, lazima uwe tofauti. Lazima uwe na moyo wa Mungu. Bible inasema conviction ya Caleb. He had a different spirit. Number two, he was a man with a vision na positive attitude. Yeye ni mtu anakatalia neno la Mungu. Kile Mungu alisema haachilii. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Na haogopi kukua peke yake. Ability to start out. Kutofuatwa. I remember wakati tuliokoka tukiwa vijana, kuna watu walifikiria tuliongeleshwa, kuna watu walipenda raha. Tulikataa. Watu kama sisi tulipea ujana wetu Yesu. Tukakaa tu huko. Na let me tell you something. Unaweza onekana kama uko funny ama uko na quota tu. Mimi kuna wakati nakumbuka nilipoenda kuambia watu naoa. Kuna mtu niambia naoa. Akashangaa. Akaniuliza, kwani unakuaga nomo? Maana hajainiona na kasichana. Akasema, kai, kwani unakuaga, kwani uko na vitu zote kwa mwili? Because tulikaa kama tumechomelewa. Kuchomelewa hisia na nini? Let me tell you something today. Yeyote ambaye atafika hatima kubwa, lazima uamue kuwa tofauti.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kuna wakati uamue wewe nini, lakini ushikilie neno la Bwana. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Wale mmekuja kushikilia Pastor John Hila na mke wake Pastor Joyce na wengine. Some of you kuna other big churches, lakini umekaa hapa. Are we together? Let me tell you, na utaniambia. I'm telling you, baadhi yenu naona mkinunulia kuku na kienyeji. Kwa sababu tena bishop uliongea ukweli. Maana Mungu ako hapa. Na hii huduma ikiinuliwa, lazima Mungu atakuinua. Baraka za Bwana ziwe nanyi. Usidharau mwanzo mdogo. Sema acha nikupatie mfano mwingine bila kufungua Bible. Biblia inaongea kuna kitabu cha First Samuel chapter 17. Biblia inasema, na hii kitu napenda sana ya David. Daudi naye ni mwingine napenda. In fact mambo ya Daudi napenda sana kuyahubiri kwa sababu inanijenga. Maana Daudi wakati amemwagiliwa mafuta, ameenda kuangalia ndugu zake. Ndugu zake wanaitwa nani? Kwa vita. Ametumwa na baba yake. Amebeba chakula. Yeye hata hakuwa anaenda vitani. Alipofika pale, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akawakuta wako kwa hema. Wanajificha kwa hema. Hawaoni. Anashindwa ni nini? Wako kwa hema. Hema inamaanisha wanaogopa. Wamejifunika. I hope siharibu kanisa lenu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejificha kwa hema, na walikuwa wanajificha kwa nini? Kwa uoga. Nini kilifanya wajifiche? Kuna jitu linaitwa Goliath limetokea ndefu kuliko mimi, na Biblia inasema lilikuwa lina huruma siku 40, limetusi Israeli watu wote na ilikuwa hivi, unajua alikuwa Mfilisti, walikuwa wamekubaliana tupatie mtu mmoja wenu nasi tuwapatie mtu mmoja, wapigane wakiwa wawili, yule ataua mwingine, kama wenu atauawa, nyinyi mtakuwa watumishi wetu. Hey, kikitokea hivi, yule mtu amejitokea sema we, sitaki kufa kabla ya wakati. So Daudi akija anakuta watu wapi? Kwa hema. Natangaza katika jina la Yesu, lazima tutoke kwa hema. Nimekuja kuwatoa kwa hema. Hema inasimamia kile kitu kinafanya ujifiche. Unasikia uoga, unataka kuchomoka, unasema, we, unataka kuchomoka kibiashara, kimaisha, lakini unarudishwa. Acha nitengeneze vizuri ili niitwe next time. Lakini mko na madhabahu very smart.
Amen.
Hata wewe mtu wa Mungu, make sure shuke nimepigwa picha hapa ni kazi ioneshane kimataifa. Bwana asifiwe sana. Daudi ametoka kichakani, anauliza mnafanya nini hapa kwa hema? Akaambiwa we kuna jitu. Akaanza kuambiwa na mfalme amesema atakayeua jitu hili atapewa binti. Hebu niangalie namba 1, binti wa kwanza wa mfalme, sawa sawa. Namba 2, atapewa pesa nyingi. Namba 3, wataondolewa kodi watu wao. Akasema hiyo ni mzuri. Lakini ndugu yake mkubwa, elder brother, elder anaitwa Eliab, akakuta Daudi akiongea, akamwambia kimbelembele hii unafanya nini hapa? Rudi kule ukaangalia kondoo wadogo. Sasa unauliza mambo ya vita ya nini? Ulikuja kuangalia vita? Niulize swali, Daudi alikuwa anakuja kuangalia vita? Hebu niwaambie siku ya leo, hautakosa watu wa kukuvunja moyo.
Yes.
Are we together? Wakati wote unataka kuamka na kufanya kazi ya Bwana, hautakosa watu wa kuonyesha haiwezekani. Bwana asifiwe. Lakini tunatangaza siku ya leo, hatutawapatia nafasi. Kuna watu watakwambia unaenda hiyo kanisa ndogo hivyo, unaenda kufuata hiyo kanisa, unawajua hao watu. Nisalimie kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Watu wa kuvunja watu moyo. Daudi akamwambia achana na mimi my brother. Sasa nyinyi mko kwa hema. Hebu nimalize hii. Daudi akauliza tena atapewa nini atakayeondoa aibu hii? Akaambiwa hivyo. Kwanza kile kiligusa Daudi sana ni ya kwamba ataoa binti ya akasema nimelipa mahari. Akasema mimi hii kitu naweza ondoa. Akaenda kwa mfalme akaambia mfalme, nipatie ruhusa ni hii kitu utapigana. Akasema wewe na wewe ni kijana mdogo, tena wewe sio mwanajeshi. Na huyu mtu amepiga. Akasema hapana, nimeua simba na nimeua nini? Dubu kule kichakani nikilisha nini kondoo za baba yangu. Hebu niwaambie testimony ya kile Bwana alikufanyia miaka iliyopita, usiachilie.
Amen.
Na Daudi akamwambia acha nikuelezee, Mungu na huyu Mfilisti asiyetahiriwa, asiye napenda sana hiyo, hana covenant na Mungu. Maana wakati huo kutahiriwa sio inamaanisha covenant. Yeye ni Mfilisti na amedharau jeshi la Bwana na jina la Mungu. Wacha nimalize na hii. Daudi alipochomoka kuhusu macho, Daudi alipoachiliwa akavalishwa nguo ya mfalme ya chuma akashindwa kutembea. Hiyo inamaanisha usijifananishe na mtu mwingine. Wewe enda vile umezoea. Daudi akaenda akachukua mawe 5 akaface Goliath. Wakati kilitokea, nimalize na hii. Goliath na Daudi. Waisraeli wanangojea Daudi, wanamtazama Daudi wao na wale Wafilisti. Daudi akipotokea, ule jamaa alimwambia, kwani mimi ni mbwa? Unakuja kwangu kama ni mbwa. Daudi akasema ni sawa. Mimi nimezoea kuwa wanyama simba na dubu, hata wewe uko kingdom ya wanyama, uko level ya mbwa. Approach. Akachukua jiwe na Daudi akamwambia vision, akamwambia leo wewe umekuja na mikuki, nimekuja kwa jina la Bwana. Leo nyama zako kwanza, thank God ni nyingi, nitapatia ndege wa angani Christmas. Na kikiongea akachukua jiwe akarusha, akaachilia lile jiwe likaingia kwa kichwa, kikaanguka. Mtu akiwa kwa hivi anaangukaje?
Lakini alianguka na mbele, badala ya nyuma alianguka hivi, kumaanisha na kuinamia Mungu, na inamia Mungu wako. Daudi akakimbia, akatoa panga ya huyo kimtu, akakata kichwa, akashika kichwa ya Goliathi hivi ikimwaga damu. Wacha nikuambie, wakati watu waliona kichwa hiyo iko na Daudi, Wafilisti wakatoroka, Waisraeli wakawakimbisha wakawaua, na watu wakatokea, hata wamama wakaimba nyimbo, wakasema, wakaanza kusema tumekuwa na wewe, tumekuwa tukikuombea kwa siri. Unajua ukishinda utapata watu wengi sana. Watu enda usome, utaona watu wamama wakaanza kusema Daudi ameua maelfu, Sauli ameua. In fact wamama ndio walileta shida, vita, shida katikati ya Daudi na kwa sababu walianza kusema ati Daudi ameua maelfu na Daudi ameua nini?
Sauli.
Mamia. Sauli, so, no, Daudi ameua maelfu, Sauli ameua mamia. In other words, wakaonyesha Sauli ako chini. Sasa Daudi ameshika kichwa, niangalieni. Hebu niwaambie pointi moja tu hapo. Daudi alibeba kichwa kwa sababu kama tano. Niwaambie moja ama mbili. Sema amen. Jambo la kwanza ikiwa ishara kile kiliongea, unajua ni mdomo uliongea ukitusi Israeli, nishakinyamazisha. Hiyo kichwa ilipelekwa kwenye museum, inawekwa hiyo namba kichwa. This is the mouth that cursed Israel. Number two, kile kilifanya Daudi abebe kichwa ni kwa sababu jiwe lake lilikuwa ndani. Siwezi acha maiwera kwa adui. Siwezi kuachia jiwe langu. Na kingine, Bwana asifiwe sana. Lakini mambo haya yote yalifanyika kwa nini? Aliona akishinda. Daudi alikuwa na ujasiri, alijua Mungu wake. Sema amen. Na waombea macho yenu yafunguke. Wacha kuona tu familia yenu ya kutoka Kitui. Wacha kuona familia yenu ya kutoka sijui Nyeri. Wacha kuona kule umetoka Bungoma. Mungu ni zaidi ya huko. Ona kile Mungu amekuwekea. Wacha kuona challenges. Ona neema ya Bwana. Nimekuja kutangaza ibada ya leo. Kila unaona Bwana atakupatia. Andika scripture ya mwisho. Kitabu cha Ephesians chapter 1 verse 18. Ephesians chapter 1 verse 18. Verse 18. Waefeso. Waefeso, wacha tusome tu. Hii ndio ya mwisho. Waefeso 1 mstari wa 18. Anasema hivi: the eyes, nasikia macho, of your understanding be enlightened, that you may know what is the hope of his calling and that the riches of the glory of his inheritance in the saints. Anawaambia Waefeso, nimesikia habari zenu, nimesikia vile mnaendelea. Naomba macho yenu yafunguliwe, macho yenu yatiwe nuru, macho yenu yafunguke ili muone kile ambacho Bwana amewaekea. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yakifunguka, unaona vyema kile Bwana amewekea. Wacha nimalize hii example. Na hii example nikimalizia tutaomba sasa. Macho yafunguke. Niwapate example. Siku moja mtumishi wa Bwana kwenye kitabu cha Wafalme Elisha alikuwa anajua maadui wako wapi, anaambia mfalme. Sasa siku moja wakaambiwa yule mtu ambaye anapeana direction ni prophet. Wakaenda wakazunguka hiyo nyumba, majeshi wengi, wakasema tutamuua prophet. Nabii alipo, mtumishi wa nabii alipotoka nje, Gehazi akaambia nabii, tumeisha. Kwa nini? Tumezungukwa na nini? Na maadui. Na wanataka kutua. Nyumba yote ilikuwa imezungukwa na magari, kama leo ni magari. Biblia imesema wakati nabii aliambiwa hivyo tumeisha, hakuongea mambo ya hao. Alisema hivi, Bwana akufungue shida yako ni macho wewe. Maana macho yako tu inaona maadui. Mungu akufungue macho uone jeshi la mbinguni lililo upande wetu, kwa sababu walio upande wetu ni wengi. Unajua ule mtumishi alikuwa anaona na mwili, akiona na mwili anaona majeshi yamewazunguka, lakini nabii anaona Mbinguni. Akasema Mungu akufungue uone walio upande wetu. Walio upande wetu ni wengi kuliko wale wako kinyume na sisi. Simseme amen. Shida ilikuwa macho. Yeye anaona tu wale mado. Unajua macho yako kama haijafunguliwa, unaona tu wale wanakuchukia, unaona tu shida. Lakini wacha niwaambie, mtu mmoja alikuwa atuhubiria na hii research, unajua nimesoma theology kidogo, when we study about angelic ministry, wakati tunasoma kitu kinaitwa huduma ya malaika, one said, mpendwa mmoja kama wewe vile uko unakuwaga umezungukwa na maelfu ya malaika. Mtu anaona tu unatembea huko tu peke yako, lakini anaona watu wengi. Nakumbuka siku moja na nisijui mtu aliona nini. Nilienda mahali nilikuwa nimeomba sana nikiwa kijana. When I was youth we used to pray sana. Nikiingia mahali na niliingia tu mahali nikakuta mtu ambaye alikuwa mwenda wazimu zamani, pia alikuwa na mapepo. Alisema ati nilipoingia, ati aliona tumeingia watu wengi sana na watu wanawaka moto. Swali, mimi sikuwa peke yangu. Na akatoroka pia. Asa mko wengi sana. Na hiyo nyumba haingetoshea watu wengi hivyo, alisema. Mimi niko tu peke yangu, hata nilikuwa na t-shirt. Watu waambie. That's why hata watoto kuna malaika wanawalinda. That's why mtoto anaweza toka pale aanguke na asivunjike. Wewe ni vile haujui. Mungu awafungue macho. Ujue ni akina nani wako upande wetu. Hebu niwaulize saa hii kanisa hii tuko watu wangapi? Tuko wangapi? Mtaniambia ni hawa. Lakini huku kumejaa host. Maybe hapa kuna, oh hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Tunakuwaga tumezungukwa. It is true. It is true. I think last Sunday sikuambia. Last Sunday unajua nilikuwa nimelala kanisani saa ile ingine. Mimi niko kanisani. Nikaambiwa na brother mmoja anaitwa Kehako. Kaitwa, hey, kuna mama amekuja very early kama 6 something. Na ako na mapete huku. Kehako alikuwa anaombea pale kwa mimi najiandaa na vaa nguo hapa ndani ya ofisi. Akaniambia ati alikuwa anasema ametumwa. Na ametumwa kwa sababu ya vile tunaendelea. Unajua kuna maagent ya shetani. Niliposikia hivyo hata sikuvaa tai nikachomoka. Nikasema I want to face those demons. I want to face them. Nilipochomoka na niko mlango akashout, akaniambia wamekuja wakiwa wengi. Nami niko peke yangu. Nami nilikuwa na hasira ya kiroho. I just shouted, your mission is cancelled. In the name of Jesus. Nikafurahi. Na nikamwambia come out. Kwa mtu weze. Kama tumetumwa. Let me say this, mpendwa, usijidharau. Kile kinafanya uwe peke yako ni kama unafanya dhambi. Na wale watu wanafanya mambo ya ukora ni vibaya sana. Kwa maana unakunywa bangi, unavuta bangi, unakunywa pombe, wewe njia zako sio sawa. Sasa wewe unakuwa peke yako. Lakini ukiwa uko sawa, ukiwa unampenda Bwana, haukuangi peke yako. Nisalimie kama tuko pamoja. Maana Biblia inasema atatuma malaika watatulinda. Wapendwa, acha niwaambie kuna mambo ya ajabu hutendeka.
Yes.
Na siku ya leo katika jina la Yesu nasema macho yako yafunguke. Nisalimie kama uko area. Macho ikifunguka utaona God is on your side. Mungu ako upande wetu. Unaona hii kanisa? Hii kanisa inajulikana mbinguni.
Hallelujah.
Hii kanisa ni kazi, hii sio kanisa ya Pastor John Hila. Hii yeye tu ni yeye Mungu amemweka kama kiongozi. Hii ni kanisa ya Bwana.
Amen.
Semeni amen. Utajiri wenu Mungu atauleta. Resources za ministry zitaletwa. Hii maono haitainama. Nisalimie kama tuko area. Salimia mtu mwambie macho yako yafunguke. Kile kinafanya uongee kushindwa, maana wewe unaona. Sasa nimalize na hii. Akaambia Abraham, angalia kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, nchi unayoiona. Hiyo ni kumaanisha baraka saidi zote. Mungu akasema nimekupa. Na jambo lingine akaambiwa, alipoona jambo la pili akaambiwa walk, arise, walk. Ukiona usikae hapo, enda. Akaanza kutembea. Maana principle ya possessing ni kutembea, ukanyange kama vile tumekanyaga hapa sasa. Kile mahali unakanyaga unapewa.
Akaambiwa enda sasa. Watu wengine hawachukui hatua. Umeona biashara kubwa, hauchukui hatua. Umeona, unajua mimi nakumbuka wakati tunaoa. Sisi kwa sababu hatukuwa tumeuliza msichana. Mimi nilikuwa nimeambia Mungu, nisikia ni my wife ndiye Mungu ameniandalia na nimeomba, nimefast. Niliambia Mungu, naomba tafadhali, kwa sababu najua mimi siwezi kuuliza, enda uniulizie. Na I was honest. Maana nishindwe nitasemaje. Kabla Bwana unanijua, unanipenda na mimi najua Bwana tuko na wewe na unaelewa vitu zangu. Fanya hivi, enda ufanye nini? Umuulize, mwambie tukiwa na wewe tunamuuliza. Wakati anajua Mungu atakuulizia. Nikasikia sauti inaniambia lazima uchukue hatua. Wapendwa, nikaomba, nikatafuta maneno. Maana lazima niongee kama mtu wa Mungu. Na nikasema maneno haya. Siwezi waambia. Kwa nini mnataka mambo ya mnakaaje? Mnataka kujua mambo yangu yote. Wapendwa, acha nikuambie, lakini lazima ningechukua hatua. Salimia mtu mwambie lazima uchukue hatua.
Lazima uchukue.
Ukiona chukua hatua, enda kwa biashara, anza biashara hiyo. Na watu wengi wanakuambia hapo, kuna vitu Mungu amekuongelesha lakini hakuna kitu unafanya. So kwa hivyo unakaa tu pale. Kwa hivyo hiyo baraka haushikii. Akaambiwa tembea, kanyaga nchi hiyo, enda hivi na uende hivi, mahali utakanyaga na kupa. Bwana awabariki sana. Nasema muone bali kile unaona utapata. If you shall see it, you shall have it. Sema amen. Oh, hallelujah. Tusimame na miguu yetu, tusimame na miguu yetu.